Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Sheikh Mustafa, nimekuita wito huu wa majibu yako.
Inshallah.
Ha? Manake umechelewa kidogo, lakini viongozi wa dini wanasema subra min arrahmani ajra min ashaitani.
Naam.
Bwana. Sasa kama hivi ndivyo mambo yameenda vizuri.
Inshallah. Inshallah.
Bibie majibu yake anasema hivi, mahali yake yeye basi isome Qur'ani nzima.
Hivi wewe unanitafuta nini mimi? Unanitafuta nini?
Sikiliza nikwambie kitu. Unajua siku zote mwanamke apendezi. Mwanamke mwenye mdomo si mwanamke ambaye ni mzuri. Wewe hutakiwi kuwa unaongea hivyo. Mwanamke anatakiwa kuwa mstaarabu.
Mstaarabu. Kilichokufanya kitu gani uende kwa baba yangu ukatoe posa? Unakumbuka nilichokwambia? Unakumbuka? Si nilikwambia sikutaki wewe. Yamekukuta wapi mpaka kupeleka posa yako kwa baba yangu?
Hilo mimi nalijua Halima. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Isiwe kama shetani amekuingilia ndani ya mwili wako. Isiwe kama shetani amezitawala akili yako. Unajua ndoa ni kitu cha heri sana katika maisha ya binadamu.
We koma wewe. Nimekwambia kuolewa na wewe mimi? Nina shida kuolewa na wewe? Eti ndoa kitu cha heri. Si nilikwambia nina bwanangu nampenda. Umelisahau hilo? Umelisahau? Unajua unanikera Ustaz Juma eh?
Afu mimi unapokuwa unaongea na mimi mpango wa kunitiatia masingi mimi sipendi, unajua. Nisikie.
Eti mpango wa kunichachia masingi, nitakutia masingi mpaka nichoke tena usinitie hasira. Kilichokufanya nisikilize sasa nikwambie. Nenda kwa baba yangu kamwambie nimegaili kumuoa binti yako Halima. Hapo tutaelewana. Hutapata singi langu wala utapata maneno yangu. Zaidi ya hapo utakoma.
Nisikize nikwambie kitu. Laiti lingelikuwa ni mimi, wala mimi nisingekusumbua.
Kumbe nani?
Tatizo moyo wangu.
Tatizo moyo wangu uliangalie kubwa zima. Wewe moyo wako unashindwa kucontrol wewe. Hivi kama ulikuwa unanipenda kwa mdogo wangu Mishali ulifuata nini? Na angekukubalia. Mnafiki mkubwa wewe. Yaani nakwambiaje? Nyanyua kwato zako uende kwa baba yangu mwambie kwamba mimi nimegaili kumuoa Halima.
Tayari yeye ndio mahali yake. Hilo ndio jibu bwana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwanza shukran jazila.
Naam.
Nimefurahi kwa sababu najua hata Mwenyezi Mungu anasema istauni bihablillah jamian, kwamba shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Ukiona mtu umemfikishia jambo lako alafu akaahidi kukurudishia majibu, akalifikiria kweli, akalitafakari, kisha akakurudishia majibu, yaani Inaonyesha kwamba tuko katika kamba ya Mwenyezi Mungu, tunashikana pamoja.
Au sio bwana?
Na nina imani kwamba hili jambo linaenda kufanikiwa inshallah.
Inshallah khair. Basi mimi nashukuru.
Sawa inshallah.
Nisipotezee muda wako.
Naam.
Hilo ndio jibu ambalo limetoka na umelisikia.
Naam.
Basi mimi nasema alhamdulillah. Eh?
Naam, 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 naam.
Aisha. Inshallah khair.
Haya, jazakallahu alkhair.
Amin. Inshallah.
La sivyo, ukifosi hiyo ndoa ipite, utakiona cha moto. Yaani ndoa utaiona ya moto. Sikufichi. Mimi kabisa ngawe kwenye kile kigofu chako. Hey. Yaani utajuta. Kubwa zima eti najaribu kukataza moyo wangu nashindwa. Sasa unashindwa nini mkubwa wewe? Mtu mzima na miaka 10 wewe. Sitaki unifuatilie, nishakwambia sikupendi hivyo, kwa nini unisikii? Sikupendi. Sikupendi Ustaz Juma, sikupendi.
Ila ujue nataka nikwambie kitu kizuri sana. Hivi unaonaje wewe eh? Kuna wasichana wenzako wanakaa wanahangaika hangaika barabarani, wanakosa mwelekeo, yani mwelekeo wa kimaisha. Mtu unajua anatafuta hata mtu yule ambaye wa kumpa tu 100, 200, 300. Leo mimi Ostaz Juma nahitaji nikuchukue wewe nikuoe nikuweke ndani, unakataa. Nilitaka nikwambie twende basi tuishi yote tu pale
Kwenye kile kigofu chako.
kile pa nyumba nzuri sana ile.
Liangalie. No, hiyo utaifananisha na yetu. Nisikize nikwambie, kama nilivyokuambia. Nenda kamwambie baba yangu nimegaili kumuoa Halima. Umesikia?
Sawa.
Liangalie.
Nakwambiaje? Nisikilize nikwambie. Unajua tatizo hujui kitu kimoja. Asiyekufaa siku ya jua atakuja kukufaa siku ya mvua.
Hayo maneno ya mkosaji bwana, utanisaidia nini wewe? Hebu kwenda huko.
Nishamaliza. Hapa nilikuwa namliwaza kwa mnyonge kwake. Lakini nisipomfaa siku ya jua, nakuja kumfaa siku ya mvua. Anahangaika hangaika tu huku kule huku huku. Mimi nachukua mtoto natia ndani pale. Maisha yanaendelea. Ustaz Juma aka hapa moja hapa mbili. Nikigeuka huku nageuka huku. Maisha matamu tu. Safi. Safi sana.
Naam, kama tulivyokubaliana, kama tulivyoambiana, mimi nimekwenda kwa mzee Habibi, nimekaa, nimeonana naye na jambo hili amelichukulia tofauti na jinsi tulivyokuwa tumelikubali, tumelifikiria mwanzoni. Wewe ulikuwa unafikiria kwamba litakuwa na uzito ndani yake, atakuwa mkali, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kila la kheri, amekubali, amelifanya jepesi. Kwa maana hiyo hapo ni wewe tu, tunakusikiliza wewe, na itakapokuwa basi utanijulisha pia, nirudishe majibu kule inshallah, ili taratibu za ndoa ziweze kufanyika mapema na haraka iwezekanavyo, ili kama ulivyosema kwamba upate mwenza wako inshallah. Na najua Mwenyezi Mungu ukiingia kwenye ndoa na Mwenyezi Mungu analeta ile riziki ya yule mwenza wako yule, anakuongezea riziki. Na ndio maana aliposema kule mwishoni mawada wa rahma.
Minshari, unachonichosha mimi ni kitu kimoja. Sauti yako tuwe ndani kama ya mtoto, tuwe nje kama ya mtoto. Yaani wewe hauna sehemu isiyokuwa maalum. Sasa at least ndani ukiwa hivyo, mimi naweza nikabadilika chochote, yani maamuzi yanaweza kubadilika ikawa mwisho wa siku unajua sasa hapa ni inakuwaje, inakuwa noma kidogo, unakaza kaza kwa sauti yako mimi.
Aya, sawa basi. Afu kuna taarifa nyingine nataka nikwambie. Dadangu Halima anataka kuolewa na Ustaz Juma.
Ah, Halima. Jambo zuri kwa kweli. Ujue ifike mahala kwamba dada mtu ukiolewa inakuwa jambo zuri kuliko eti tuje mimi na wewe tuje tuanze tuje tuoane afu eti ndo wapate, inakuwa jambo sio zuri. Kwa akitangulia yeye si mbaya, wengine akafuata, kisha na sisi yetu itafuata.
Kwambie kitu. Mimi nataka nikukisi.
Sasa leo sikutegei shavu. Leo nakufuata mwenyewe. Sawa eh?
Kwa nini nikumbia macho? Hutaki kunitazama? Ni mimi ninapokukisi naomba unitazame machoni. Nitazame. Mishari, kiukweli nakupenda sana. Yaani kiukweli ninapokuwa na wewe najihisi nimeshiba. Yaani hata kama ninakuwa na njaa, basi tumbo langu linakuwa kama vile imevimbilwa.
Yaani wewe ushiogi vituko.
Hamna. Ninachosema ndicho, au wewe utambui?
Najua kwamba unanipenda. Alafu Rama, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani? Ukawii kutaka sijui maembe sijui na nini. Kama maembe mimi nitakuletea baadaye. Mimi leo mimi sisi ngawe kila siku mtu wa maembe kama vile sijui umekuwa mtu gani wewe.
Amina.
Ah.
Amina.
Nini?
Rama. Rama, nikwambie
Niambie.
kwamba mimi nataka kuolewa. Rama, sasa mbona unalia?
Mishari. Kwa hiyo umeniita hapa kwa ajili ya kuniambia hicho unachoniambia ili niumie. Umeniita hapa kwa ajili ya kunifanya mimi niwe na simanzi, ama umekuja kunitambia ili nijue kwamba Ramadhani nilikuwa na kuenjoy, nilikuwa sikupendi, na ndio maana nakwambia hivi sikupendi na ninahitaji kuolewa. Si ndio maana yake?
Amna Ramadhani, mimi Abdulkadir simpendi.
Yani rehma inaongezeka inshallah. Rehma ni miongoni mwa riziki, watoto na mambo mengine inshallah. Kwa hiyo hapo ni wewe tu sasa inshallah.
Ustazi mwana, kwanza ni kushukuru kwa jambo hili, maana kwangu lilikuwa kidogo linanipa wasiwasi, lakini inshallah Mungu atufanyia wepesi. Nashukuru kwa majibu mazuri, na kushukuru pia kwa msaada wako, maana pengine isingekuwa rahisi kama hivi iliweza kuwa pasipo wewe.
Ndio.
Sina fadhila ya kukulipa zaidi ya kukuombea heri kwa Allah.
Inshallah. Pia na Mwenyezi Mungu pia akujalie kila la kheri na akufanyie kila wepesi katika jambo hili na katika maisha ya huko baadaye wewe na mke wako inshallah. Ya. Amin. Akujalieni kizazi kilicho chema pia inshallah. Akufungulieni na milango ya riziki pate kila la kheri inshallah.
Mbona kuna akili wewe? Mbona unaamua kuumiza moyo wangu Mishari? Ni kipi ambacho umekosa kwangu? Ni wapi ambapo nimeteleza? Basi nijirekebishe. Mishari, nina moyo.
Ramadhani, unanipiga kwa sababu gani wakati mimi nimekuja ili tuyaongee, unajua unanisaidiaje, lakini wewe unanipiga.
Sawa Mishari. Hivi wewe ulitaka mimi yani nisiongee, yani nitakuwa mtu wa kawaida? Eh? Ni mwanamke gani? Mbona kama vile jini? Mbona umekuja kuniharibia maisha yangu? Muda wangu niliuweka kwako. Yote tu kwa sababu nakupenda.
Mishali, wewe si ndio ulikuwa ukinituma mara kwa mara usiku na mchana? Ramadhani nenda kanifuatie maembe sehemu fulani na kwenda. Ramadhani nenda kanichukulie parachichi sehemu fulani na kwenda. Kwa leo hii haya ndo majibu yake. Tazama moyo wangu unavyoumiza.
Ramadhani.
Tazama mimi ninavyokulilia. Kwani mimi nimekosa nini kwako? Basi at least ungesema Ramadhani umekosea sehemu fulani, siku fulani, nijirekebishe. Lakini umeamua kunihukumu baada ya kosa. Ndiyo, naweza nikasema ni kosa, nimekosa na ndio maana haya ndo majibu yake.
Hamna Ramadhani mpenzi wangu, unajua kabisa nakupenda, ila sio mimi.
Nyamaza! Tena neno nakupenda, naomba ukome, usije kuliongea tena. Leo hii neno mpenzi, mpenzi wangu ndio mwisho wake, kwa sababu umenipa taarifa mpya. Ramadhani, nimeipokea. Usijali, ila kaa ukijua nitakuchukia katika maisha yangu yote. Unapoliona jua linakucha, unapoliona jua linazama, basi jua Ramadhani amekupa laana hiyo kuanzia asubuhi mpaka usiku. Mishali, machozi yangu nayafuta leo hivi Nayafuta hivi. Kamwe hautokuja kuyaona tena machozi yangu nikiyatiririsha hivi kama mbogwe. Kwa heri.
Lama, unajua kabisa nakupenda mpenzi wangu, ila baba mimi ndo anaposi nione na Abdulkadir.
Nyamaza we mshenzi wewe. Unazungumza pointi gani? Hivi ni nani mwenye akili timamu anaweza akayaelewa mawazo ama maneno unayosema wewe hayo? Kwamba eti baba yangu ameniambia eti mimi niolewe, basi na wewe kukubali? Mishali, una akili vizuri wewe? Tena unaongea kwa kumaanisha. Umenikosea.
Hiyo ni Lama. Mimi nimekuja kukuambia tukae tujue tunafanyaje. Wewe unaanza kunipiga kwa sababu zipi?
Kwa ulidhani kwamba Ramadhani nikimfikishia hizi taarifa anaweza kukubali kirahisi rahisi? Anaweza kukubali kwa sababu umechukua madhaifu yangu. Ramadhani anakupenda, basi ukimwambia chochote atakuwa anakubali tu. Kama unavyoniagizaga maembe, ninakwenda nina mbali nakuletea maembe, nakwenda kuletea maparachichi, iwe mchana iwe usiku nakuletea. Basi na hili umeamua kulizungumza unavyotaka wewe. Mishali, mimi sio mwanaume mshenzi na mpuuzi kama unavyonifikiria. Ila kaa ukijua umenikosea na siwezi kukubaliana na jambo unalokubali unalosema wewe. Kwa kusema baba yako eti ndiye chanzo. Hivi unaweza ukakubali vipi kuolewa basi na wewe kukubali? Ukikataa baba yako atakubali na nili hicho kitu unachokisema wewe?
Ramadhani nielewe, simpendi Abdulkadir jamani. Nimekuja tuongee tujue tunafanyaje.
Nimefuta haya machozi. Sio umeamua kuniliza katika maisha yangu, hautakuja kuliona tena chozi langu.
Lama.
Ehe, vipi? Mbona unalia? Umefanya nini? Wameshakupiga huko? Mbona unalia? Wameshakupiga huko? Eh? Nilikwambia wewe. Twende ukafanye mazoezi uwe jabali kama mimi, umekataa. Sasa hivi unarudi unalia, unalia nini sasa?
Baba.
Eh? Au umefanya nini? Mbona unalia? Wameshakupiga huko?
Baba. Laiti kama ungefahamu maumivu Ndani ya moyo wangu sidhani kama ungeniuliza swali hili, kwa sababu ni kama vile umetumia kitu chenye ncha kali na kuniumiza ndani ya moyo wangu. Yaani ungechukua kile kidonda, yale maumivu unayosikia. Baba, Mishali, nini?
Pole mwanangu, jikaze. Ipo siku yataisha, sawa?
Margaret.
Baba, Mishali, nini?
Amefanyaje Mishali? Amekufa? Eh?
Ni bora ningekufa.
Ndio.
Ningemzika pia hata dunia kwa ujumla ingemsahau. Lakini Mishali amekwenda kufanya tukio kubwa, tukio la kuniumiza. Angali anafahamu tulipanga mambo mengi, tulizungumzia jinsi ya kuitengeneza dunia yetu, upendo gani alikuwa ananionyesha. Haya ndo majibu yake.
Tukio gani hilo mwanangu?
Babangu, Mishali mimi sipo naye tena. Namaanisha Mishali yupo mbioni kuolewa kwa madai yake kwamba eti baba yake mzee Habibu ndiye amesuggest kwamba ndiye aliyefanya mpaka aolewe, kwamba yeye ndo kaipitisha. Ina make sense? Inaingia akilini? Utakubalije kuolewa angali hujakubali? Sio kwa ridhaa yako. Unakubali vipi kuolewa? Lakini kusema sikubali. Ni kweli Mishali umeniumiza. Ushaurifa, nisikie maneno yangu. Maneno yanatoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Hata nilie. Si umeamua? Baba, si kwamba naongea nipo peke yangu, nipo na wewe, lakini naongea kwa sababu naumia. Wanawake kwani wana nini? Wana matatizo gani? Wapendwe vipi ili waonekane wanapendwa?
Niambie. Nimekuwa na kesha kunako.
Ehe, Margaret, nimekumbuka. Juzi mama yako alikuja kuniona nyumbani nilipokuwa naumwa. Basi alivyokuja aliniangalia hilo jicho kama anavyofanyaga kila katika uchawi wake akiwa na kaka, mpaka nikaogopa. Ila kwa semaje?
Nakwambia unamuona mdunda huyu.
Nitakufumua mtoto. Sikiza bwana, mamangu mimi mchawi. Kila siku mamangu mimi
Lidunde. Ndio, lidunde ndio. Nipe. Ndio. Lione kule.
no. Naye nini bwana?
Mimi nakwambia yule pale mimi simpendi.
Natoka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu.
Si likoje dogo lako? Leo anavyotembea.
Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, Kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.